Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC imeitimua Halmashauri ya Korogwe mkoani Tanga kutokana na mapungufu mbalimbali ikiwemo kushindwa kutekeleza maagizo matano yaliyotolewa na kamati hiyo. Mapungufu mengine ni kutojibu hoja za Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG za muda mrefu na kushindwa kukusanya mapato ya ndani kikamilifu. Hayo yamesemwa na Makamu Mwenyekiti wa kamati hiyo Maimuna Mtanda baada ya kukutana na halmashauri hiyo wakati wa kuchambua taarifa ya CAG kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30 mwaka 2021.
Kwa majina mimi naitwa Maimuna Mtanda, mbunge wa jimbo la Newala Vijijini, lakini kwa leo nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAAC. Leo tumekutana na halmashauri ya Mkinga pamoja na halmashauri ya Korogwe. Katika halmashauri ya Mkinga tumewapa maagizo, mambo hayakuwa mabaya, lakini tulivyofika halmashauri ya Korogwe imebidi tuwarudishe tusiwahoji hesabu zao kwa sababu hesabu zao zina changamoto nyingi. Kwanza hawajibu hoja. Wana hoja 91 ambazo hawajazijibu na ni hoja za muda mrefu. Zipo hoja chache za 2020, 2020, 21, lakini nyingi ni za nyuma. Lakini pia hawatii maagizo ya kamati ya Bunge. Wana maagizo matano, mengine ya muda mrefu bado hawajayatii, hawajatekeleza mpaka leo. Kwa hiyo tuliona hakuna sababu ya kuendelea kuhojiana wakati wana mrundikano mkubwa wa hoja za ukaguzi, hoja ambazo hata Mheshimiwa Rais wakati anapokea ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2020, 2021 alisisitiza sana halmashauri waende wakajibu hoja za ukaguzi. Lakini mbaya kuliko, ukienda kwenye kitabu chao kuna mambo mengi, kuna fedha nyingi hazijapelekwa kwenye miradi, kuna miradi imetelekezwa, mingine ni ya ujenzi wa wodi za wanaume, wanawake, ni ya muda mrefu imetelekezwa. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo kwa sababu imeshaitwa mbele za kamati ndani ya miaka 9, imeshaitwa mara 4. Tulijua kwamba wanajifunza, kwa sababu ukiitwa unajifunza, ukipewa maelekezo unaenda kutekeleza. Lakini halmashauri ya Korogwe inaonekana hawatii maelekezo ambayo huwa wanapewa. Ndio maana tumewarudisha na tumewakabidhi TAMISEMI wakaende wakaisimamia halmashauri hii, lakini pia na vyombo vingine, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yako ndani zaidi ambayo yanahitaji watu wa vyombo wayapitie. Kwa ni hapo tulipofikia kwa kamati zetu za leo.
Na miongoni mwa hoja kubwa ambayo wana nani na CAG ni ipi?
Hoja zao ziko nyingi. Yaani ziko hoja nyingi ambazo nitashindwa kusema moja kwa moja, lakini ziko nyingi. Lakini hata ukienda kwenye ukusanyaji wa mapato ambao ndio uhai wa halmashauri, kwa miaka 3 mfululizo, kuna mwaka wameshindwa kukusanya kwa asilimia 60, kuna mwaka wameshindwa kukusanya kwa asilimia 40, kuna mwaka wameshindwa kukusanya mapato kwa asilimia 17. Sasa unaona kwamba mipango wanayojipangia hata wao wenyewe wanashindwa kwenda kuitekeleza. Kwa hiyo halmashauri na matatizo, ndio maana tumewachia TAMISEMI waende wakaangalie nini kilichopo Korogwe kinachosababisha washindwe kwanza kusimamia ukusanyaji wa mapato, lakini pia washindwe kujibu hoja za ukaguzi na maelekezo ya Bunge kama yanavyotolewa.
Watarudi lini tena? Mmewapa kipindi gani?
Tuta arrange muda wa kwenda kwao, kwa sababu sasa hivi nadhani somo la leo linaenda kuwatikisa kidogo, tofauti na huku mara 4 ambazo wameitwa wanapewa maelekezo, wakienda wana relax, wanapewa maelekezo, wakienda wana relax. Leo hili ambalo tumewapa nadhani litawapa fundisho zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.